Kila kitu kipo Simba Sports Club, furaha ipo, amani ipo, hela ipo, pumzi ipo, kila kitu kinakwenda gwede gwede,
Umeusikia mjadala wetu hapa juu ndio, twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Gwede gwede. Sema Ahmed, Ahmed, sema Ahmed, sema kila kitu kinakwenda yechu yechu.
kila kitu kinakwenda yechu yechu.
Aha.
Nimechukua hiyo
Umeichukua hiyo eh? Hebu tuende naye yechu yechu hiyo baba.
hiyo nzuri hiyo, yechu yechu.
Sasa Ahmed, mambo yakoje? Matayarisho yakoje? Chama linaendeleaje kule? Naona jana mlipiga game kule Uturuki na mkaenda sare 1-1.
Ya 1-1.
Chama linaonekanaje? Chama
Niseme tu ya kwamba chama lipo katika mstari wa hali ya juu sana na kila kitu kinakwenda vizuri.
ndio.
Matokeo ya sare ya bao moja jana ni matokeo mazuri sana kwa upande wetu. Sababu ya kwanza, timu ambayo tumecheza nayo mechi ya kirafiki Pira FC, wao tayari wamemaliza pre-season yao, wanaelekea kwenye mashindano.
Ndio.
Simba sisi tumecheza mechi yetu ya kwanza, ndio kwanza tupo katikati ya pre-season, lakini tumefanikiwa kupata sare dhidi yao, na kama haitoshi ni sisi ndio ambao tulitangulia kupata bao. Kwa hii peke yake tumoja inakuonyesha kwamba tupo na timu yenye ubora wa hali ya juu sana.
Ndio. Hii inaonyesha timu yao ubora. Vipi Miquissone ameshateremka kule?
Yes, Jose Luis Miquissone ameondoka alfajiri ya leo na usiku wa leo anataraji kuwasili Uturuki kwa ajili ya kujiunga na wenzie.
Ya leo bwana we.
Kwa ufupi tu ni kwamba wachezaji wetu wote wapo Uturuki muda huu isipokuwa Aishi Manula ambaye sababu zake ziko wazi, lakini wale wote ambao tunakwenda kuwatumia kwa msimu ujao wote wapo Uturuki.
Bana squad yao yote ipo kule.
Ya issue ya Sakho.
Na issue ya Sakho naona jana mmempiga bei rasmi.
Ya Pape Ousmane Sakho tumemfanya biashara, tumemuuza kunako klabu ya GRM inayoshiriki ligi daraja la pili pale nchini Ufaransa.
Ndio.
Sisi kama Simba haikuwa rahisi kumwachia mchezaji kama yule kijana mwenye kipaji kikubwa, lakini kwa sababu ya utashi wa mpira wa miguu tumelazimika kufanya hivyo. Lakini kama haitoshi, mpunga ni mnono, kwa hiyo tumeangalia faida, ukibaki naye hapo baadaye ama ukichukua hii hela, kipi kitakuwa kizuri, na ukizingatia tayari Simba tuna kikosi imara zaidi, kwa hiyo tukaona la umuhimu ni kufanya biashara.
Bwana we.
Hapo Ahmed na swali. E bana, kuna tetesi zinasambaa kwamba Sakho ameuzwa dola 850,000. Hii ina ukweli wowote?
Biashara mpira wa miguu na uzuri huko na watu wazoefu hapo, wakina Lechedai na kina Mori wanafahamu biashara mpira wa miguu ina pande mbili. Kuna dili ambayo inakuwa wazi, disclosed deal, na kuna undisclosed deal, dili ambayo haiko wazi.
Ndio.
Hii yetu ya Simba Sakho na GRM ni undisclosed deal. Muhimu tu waambie watu ya kwamba Sakho ameuzwa na Simba amelamba mpunga mzuri, kwa sababu isingekuwa rahisi kumwachia Sakho kwa hela ya sadaka.
Ndio.
Ni fedha nzuri yenye kuridhisha, tumefanya biashara.
Lakini kwa faida ya mashabiki wenu ni kiasi gani? Bilioni 2 ama bilioni 1.5?
Sema sema.
Nimeshamuelewa, nishamuelewa.
Faida ya mashabiki wa Simba ni kujua tu kwamba tumeuza na hatujauza kwa hasara, kwa sababu bado alikuwa na mkataba na sisi na sisi tulikuwa tunamhitaji.
Yeah, okay.
Kwa ili kumwachia lazima kuwe na nguvu ya ushawishi wa fedha, na Simba wanatujua hatuna njaa ndogo ndogo za kusema tuuze tu ili mradi. Tumeuza tumepata faida.
Na kwa kumsaidia tu hapo Ahmedy Ally, na iende kwa mashabiki, nawaambia tu atakayeweza kunitajia hii, mimi nampa mshahara wangu mzima wa mwezi huu.
Ndio.
Unasikika kwa mbali sana.
Hakuna timu yoyote duniani akatoka kiongozi akakwambia tumeuza mchezaji kwa thamani ABCD, na nenda katika website official ya timu yoyote utakuta pale tumemsajili mchezaji A kwa mkataba wa miaka bla bla bla.
Ndio.
Bei haitajwi kamwe. Hizi bei mnazozisikia inatokea tu labda wakala kampenyezea mwandishi wa habari ama nini, lakini kutaja official never ever.
Yeah.
Hutokuja kusikia klabu inataja hadharani rasmi kabisa tumemnunua kwa kiasi 1 2 3.
Bana Ahmed yuko sahihi?
Uko sahihi, uko sahihi, na wewe unajua mpira
Ni kweli, ni kweli.
Yaani yuko sahihi na anakauwepo kauwepo hivi, namuona atafika mbali.
na anajua mpira.
Anakauwepo kauwepo hivi. Bwana Ahmed, ndio.
Maulid Bitenge, unataka nikupe shavu la kuwa MC kwenye Simba Day?
Sasa mimi sasa si ndio shughuli zangu bwana hizo.
Oya, nipe mimi.
Wewe unauliza jibu tena rafiki yangu.
Nipe mimi.
Hizo ndio shughuli zangu.
Uko tayari Maulid?
Ah, bwana wewe Ahmedy Ally bwana. Mimi si ndio shughuli zangu bwana. Ahmed namna gani bwana?
Utafanya vizuri kama
Ah, Ahmed bwana wewe. Tena nitashuka kwa kishindo pale bwana. Wewe bwana wewe. Ahmed wewe mchezo ni na wewe msimu uliopita uliingia ile hatujamaliza
tegemea timu yako.
Bote mzungu.
wote mzungu.
Msimu unaonaje?
Sasa sijui msimu huu itakuwaje, hembelu hembelu.
Msimu huu ni hatari kweli kweli, ni hatari nzito, nakuhakikishia.
Bwana wewe.
Yani ni hatari nzito Maulid, nakwambia dunia itasimama namna ambavyo nitaingia kwenye Simba Day tarehe 6.
Itasimama. We bwana wewe.
Itakuwa ni hatari tupu nakwambia.
We bwana wewe.
Na siku za hivi karibuni Ahmedy Ally alikuwa anajinasibu sana kwamba Simba mpunga upo, Simba pesa ipo.
Na pesa ipo Simba eti
Fedha ipo Maulid, pesa ipo nakuhakikishia. Hii timu unapozungumzia Simba unazungumzia timu ya Mohamed Dewji.
Kwa mfano Miquissone,
ni kweli, ni kweli.
naomba usitaje bei, lakini naomba uwaambie watu.
Mwenyekiti ni Salim Abdallah Try Again. Hela ipo kila mahala.
Ahmed, naomba usitaje bei, lakini Miquissone mmemrudisha kwa gharama kubwa.
Mnyama ana hela.
Sana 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 sana.
Si unasikia? Alafu watu wanataka viingilio vya shilingi 3,000.
Unajua legendary, jana nimeona andiko lako, ni andiko zuri.
Moja hapo.
Ndio.
Ni andiko zuri. Na lazima tukiri kwamba kwa maisha ya sasa 10,000 ni hela ndogo sana.
Ni kweli.
Lakini ni hela ndogo kwa nani? Kuna watu 10,000 inaweza wakaipata baada ya miezi miwili, yani akachanga akapata 10,000 baada ya miezi miwili. Sasa hao watu ndio wengi ambao wanakuja uwanjani. Kwa hiyo kwao 10,000 ni mzigo mkubwa. Cha kuwasaidia ni kuwapunguzia ili wapate kuja uwanjani. Alafu haya matamasha ni pamoja na kwamba wanatakiwa upate fedha kupitia tamasha hilo, lakini ni burudani ambayo kila mtu anatakiwa kuenjoy. Sifa moja ya tamasha ni watu kujaa uwanjani wakafurahia.
Tutaiona kwenye TV.
Kuna watu huwa wanakwenda kwenye tamasha tu katika maisha yao ya mpira wa miguu, yaani kwenye mechi zote haji, anakuja kwenye tamasha tu. Kwa hiyo ukimwekea kiingilio kikubwa, maana yake ni kwamba umeikatili nafsi ya huyo mtu. Kwa hiyo ni kweli 10,000 ni ndogo, lakini kuna watu kubwa na hao ndio wanaokuja uwanjani.
Ahmed mtu ambaye anakuja kwenye tamasha tu ndio ibidi ajipange vizuri na 10,000 kwa siku nyingi.
Hawa wenye 10,000 ambao kwao ni ndogo, wengi wanakuja uwanjani kwa complimentary.
Sawa. Sawa. Bana Ahmed, basi tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Mimi nadhani na baadaye leo mnazungumza na waandishi wa habari, kuna mambo kidogo kule mnaenda kumwaga kidogo.
Yes, tunakwenda kumtangaza mdhamini wa Simba Day, tunakwenda kutangaza ratiba ya wiki ya Simba, tunakwenda kutangaza viingilio pamoja na uzinduzi wa wiki ya Simba.
Bana wewe. Ndio. Ndio.
Tunakwenda kufanya uzinduzi wa hatari, nikuhakikishie Maulid Kitenge.
Ndio. Hatari, hatari, hatari.
Hebu tupe kionjo cha Jefferson, kipa mpya huyo kutoka Brazil, kipa mpya huyo.
Jefferson ni baba. Jefferson.
Yule Jefferson ni hatari kweli kweli, ni nyanda hasa hasa. Unajua kuna watu wanamchukulia poa
Wale.
Ahmed
Jefferson.
ila jana alivyotoka Ally Salim Jefferson ndo akaruhusu bao.
Unasema
Jana bao alifungwa nani? Jefferson au Ally Salim?
Alisali.
Ally Salim.
Jefferson bado hajaanza makiki yake.
Jefferson bado hajaanza makeke.
Amefika juzi, kwa hiyo isingekuwa rahisi jana akadaka. Jana amedaka kipa robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika Alisali.